Ebane, ni yule yule Jijo Lino Silence aka mtangazaji mmoja kama watangazaji mia still nipo hapa hapa VIP, na kwa upande wa pili bwana, hapa tuna huduma hizi mbili aidha tatu au ya nne ambazo zinafanyika hapa hapa VIP Salon, na upande huo ninaye ndugu yangu ambaye tutapiga naye story ili uweze kujua upande wa wanawake wanafanyaje kuhusiana na muonekano, makeups na nini nywele. Mdada ukitaka kupendeza hapa ndo kuna siri ya urembo wako. Ebane, mambo vipi?
Shwari kabisa.
Kama kawa.
Zaidi ya jana.
Ebane, unaitwa nani?
Naitwa Doto. Ndio jina linalonifahamu sana.
Doto.
Ndiyo.
Doto, kutokana na experience yako ya saluni, wateja wako hapa kwenye VIP saluni kwa upande wa wanawake wanajihusisha na nini hasa?
Kuna wengine wanakuja huku sababu ya kutengeneza nywele, kuweka ma weaving, kufanya nini, makeup, scrub, kuweka, kubandika kucha, kope, mambo kama hayo.
Okay. Okay. Na mtu akitaka kuja hapa la mfano kufanya service ambazo ni kubandika kucha, kuweka nywele ambazo ni kushonea weaving na akafanyiwa ka makeup kwa ka muonekano fulani hivi aonekane unyama, hii kitu inagharimu kama kiasi gani?
Ndiyo. Inategemeana kwa sababu kwanza tunaangalia je, thamani ya hiyo weaving ni ngapi?
Okay. Okay.
Alafu sasa tunatazama huyu ni mteja wetu au sio mteja wetu.
Okay.
Ukiwa mteja wetu kuna muda bei inafanyaje?
Inapungua.
Kuna muda mwingine tunatoa na maofa ili wateja wapate kuridhika, ndio hivyo. Kwa sababu ijapo ni biashara, lakini sasa biashara yenyewe inatakiwa ufanyeje?
Aha.
Unatoa na maofa ili wateja wao wanakuona kwamba una utu kidogo.
Okay.
Ndio hivyo.
Ni changamoto gani ambazo wewe unazipitia kwa wateja wako ambao wanakuja hapa kuja kusukwa au kutengeneza kucha zao? Ni changamoto zipi ambazo wewe unaziona kwamba hizi ni changamoto mama ambazo zinakufanya wewe kutokuwa comfortable kwenye kazi yako?
Hakuna changamoto yoyote inayosababisha nisiwe comfortable kwenye kazi yangu.
Okay.
Sasa kitu kimoja tu ni kwa sababu kila mtu na hisia zake. Naam. Kutokana na sehemu aliyofanyaje, aliyofikia, aliyopitia. Kwa mfano mtu anaweza kuja kufika hapa, sio kwamba eti japo ni saluni na ni VIP, lakini sio kwamba tuna kila kifaa.
Okay.
Kwa hiyo inawezekana kuna kifaa tulichokiona kule kwa kisi kwamba tunacho. Kwa hiyo kama nataka kumtengeneza alafu sasa asione kile kifaa, anaanza kuuliza maswali. Lakini sasa japo kile kifaa kipo, kazi inaenda vile vile. Hakuna upungufu wowote.
Okay. Kuna kitu kinaitwa blow dry. Mtu akitaka ku blow dry ili kukausha nywele kupitia ile mashine inakuwa ni bei gani?
Ile inategemeana na nywele yako. Kama kuna mtu anakuja na nywele ambayo haina dawa kabisa, ambayo ni natural, na kuna mwingine anakuja na nywele ambayo ina dawa lakini ishajikunja kunja kutokana na jinsi alisuka, ila ana siku nyingi hajafumua au hajachanua, hajatana.
Okay. Okay.
Kwa hiyo inategemeana, ukija na nywele ambayo ni natural, bei inapanda kidogo.
Sawa.
Kwa mfano kama kubodra nywele ilikuwa ni 3,000, ukija na natural tunaongezea 1,000. Kwa sababu kuna vifaa tunaweka, kuna mafuta inatakiwa tuweke kwanza, na kitu kingine unatumia muda mwingi.
Okay. Aha.
Ndio hivyo.
Okay. Ni experience gani wewe unayo kwenye hii kazi yako ya saluni ambayo wewe unaifanya kama profession?
Yaani nataka nikwambie kwamba hii kazi ya saluni haina kikomo.
Okay.
Inategemea na mtu kutoka mjini kufika hapa akawa mwanafunzi.
Of course.
Na inategemea natoka hapa naenda sehemu nyingine na kuwa mwanafunzi.
Yeah.
Kwa ujuzi hauna kikomo. Ila sasa mimi ninachosema hivi, nasema hivi, mtu akija hapa najitahidi kutokana na uwezo wangu ili afanyeje, apendeze, aonekane vizuri.
Napendeza.
Akifika kule hadi auliziwe nani akakutengeneza, ukatengenezewa wapi? Ndio sifa ninayoitafuta tu.
Namleta demu wangu hapa ili akae unyama sasa. Atengeneze kucha zake. Kwenye upande wa kucha kuna aina ngapi za kucha ambazo wewe unazitumia na rangi zake? Because najua kuna kucha, kuna rangi sijui inaitwa gel na kuna rangi nyingine inaitwa sijui nini ya kawaida. Hizi rangi mwanangu, bei zake zikoje ili mtu aje hapa apendeze?
Yaani kwenye swala la kucha lenyewe, yaani Kuna kucha za vidole vya mkononi na kuna kucha za kwenye mguu. Kwa sasa kama unataka kwenye mguu, kama unataka kwenye mkono, inategemeana kwa sababu bei zinakuwa tofauti.
Sawa.
Kwa sababu kitu kingine hiyo kusema rangi, kufanya kusema nini, kuna kucha zinakuja ni nyeupe na kuna kucha zinakuja na rangi zake.
Okay.
Kwa sasa hizo nyeupe unamweka, alafu unafanyaje? Unachukua virangi unampaka, anakuwa kupendeza. Kwa kwa pia ya Mungu ukimleta demu wako hapa. Ndugu yangu, hatua moja mbili tatu, anakuuliza kaka huyo ni nani?
Eh. Aha.
Kama ukijibu ni shemu, wanafanyaje?
Eh.
Wanasaluti.
Ebane, wife, jiandae na kuleta saluni hapa, na kuleta VIP uje ung'are, uje upendeze, kucha nini na nini.
Kabisa.
Kama una demu wako ambaye labda unataka afanyiwe unyama, apendeze kwenye kucha, kwenye nywele na hata kwenye makeup, mkiwa na mtoko fulani hivi ambao ni unyama, unamleta VIP Salon ambako atakutana na watu ambao ni maprofessional ambao wanafanya hiyo kazi kwa ustadi wa hali ya juu. Usishindwe kuja hapa, tuko mkabala na uwanja wa D1 ambako hapa wanafanyia mazoezi na hata mikutano ya hapa kwetu kati yanafanyika hapa hapa kwenye uwanja huu. Uliza VIP Saloon na kile kilicho bora utakikuta kipo hapa. Na kitu kingine ambacho mimi nilitaka kukijua zaidi kwa upande wa scrubbing au kuwafanyia wanawake scrub. E bana, hapa kwenye scrub sio kwamba nyie ambao mnafanyia scrub mnakuwa na kahisia kidogo na hao madada ambao mnawafanyia scrub.
Nataka nikwambie kitu, yaani hisia haiwezi kukosa, lakini sasa ukishakuwa na uzoefu ile hisia inafanyaje?
Okay.
Ina disappear.
Kweli?
Ni kweli. Kwa sababu gani? Cha kwanza, mteja umchukulie kama mteja.
Sawa.
Kama unataka mademu ukiwa kwenye kazi, umeboronga sana, kwa sababu mapenzi na kazi haviendani.
Kweli?
Mapenzi kwa njia ya kazi, ingia kwenye kazi, ingia kwenye muda ya kazi kabisa.
Sawa.
Kwa hiyo ukitaka kufanya hivyo, sasa mbona utakuwa na wapenzi wengi?
Unajua Doto, anatokea mwanamke fulani hivi ambaye ni bonge moja, yani ni demu mkali, peace kali ambayo wewe mfano ukimwona tu unamuelewa.
Ndio.
Alafu nakwambia Doto, mimi nimekuja kutengeneza kucha.
Sawa.
Alafu napenda unifanyie scrub ya mguu hadi kwenye paja huku maeneo fulani ili mguu wangu uwe nyooka. Kusema kweli hapo nyie hampati hisia hata yoyote.
Najua nikwambie
Okay.
kuna kitu kingine, mbwa tofauti na muuza nyama, kwa sababu muuza nyama akiona mbwa, akiona nyama, yeye anaona biashara, anaona chakula.
Okay. Okay.
Ila mbwa akiona nyama tu, yani kitu cha pesa usimwambie, yeye anaona nyama tu, anaona kama ni chakula.
Okay.
Sijui kama umenielewa hapo.
Nimeelewa, ila kufafanua.
Kwa sasa sawa, nataka nikwambie hivi, mtu ambaye hapo kwenye kazi hata akiona nini, yeye anataka apite nacho. Lakini sasa kwa mfano kama
Okay.
Nisikia umesafiri sikuoni.
mimi nipo kwenye kazi, cha kwanza napiga hesabu nani kutokana na hesabu ya nani na faida ya kazi.
Nasema wewe nisikia umesafiri nilikuwa sikuoni.
Okay.
Sema hii kazi nikienda na mambo kama haya, sababu anaweza akaja kabisa.
Eh, ya kusafiria na chapa.
Okay.
Sasa akiona hisia zako anatamani asilipe hata senti moja.
Haya man. Sikuoni pale tena kumitumba.
Okay.
Unaona? Kwa sasa wewe wakija kama 10 kwenye kazi, je, utambulia nini kwenye kazi?
Sifuri.
Sifuri. Kwa kama hujatumia hesabu kama hiyo, ndugu yangu utafeli sana. Kwa hiyo ndio inasababisha unafanyaje? Unajibana, unajikaza. Hata kama ile hisia ikija, unajaribu kufanyaje kuizuia ili kazi yako iendelee vizuri. Ndio hivyo.
Bana, umemsikia Doto ambaye yeye ni salonist, ni beautician ambaye anafanya kazi kwa upande wa wanawake, anawaremba wanawake na kuwapendezesha.
Ndio kweli, ndio hivyo.
Sasa ina hapa tukae kwamba demu wako wewe amekuja. Una demu kwanza? Ngoja.
Mimi sina demu.
Why?
Sababu cha kwanza mimi hapa nilipo I'm Christian boy. The first one, the first reason.
Okay. Be blessed, be blessed.
Thanks a lot.
Yeah.
Kitu kingine mimi demu akiingia pale,
Okay.
Siangalii muonekano wake, maumbile yake, nini na nini. Ameingiaje?
Okay.
Cha kwanza mimi ninachokiamini kwamba uzuri wa mwanamke sio muonekano wake, bali tabia yake. Kwa sababu huwezi kuniambia kwamba wewe ni mzuri wakati hauna heshima, hauna adabu. Unaona? Hapo sasa mimi naona kwamba kabisa wewe uzuri wako ni kama sijui nifanishe na nini. Hata ukiwa na shape yako kama hauna adabu naona kwamba ni ujinga mtupu. Kwa sababu wewe nakuchukua kwa mfano nataka kukuoa. Hauna adabu, nakufikisha nyumbani. Je, familia itajihisije? Hauheshimu baba, mama umheshimu, shemeji yako, wifi yako, itakuwaje hiyo?
Itakuwa very very bad.
Yeah.
Okay.
Kwa sasa mimi naangalia kwanza huyu mtu ana sifa za kuwa mke au mpenzi wangu. Kwa sababu ninachokiamini kuna wengine, ninachokiamini naamini kwamba kwa wote ambao hisia zao zipo karibu karibu. Yaani uzuri wa mwanamke ninauita kwamba ndio mtaji wake.
Okay.
Uzuri wa mwanamke ndio mtaji wake. Kwa sababu gani? Kwa sababu kuna wengi wanawake wanatumia ule uzuri wao kuwa kitega uchumi.
Okay.
Unaona? Lakini sasa nje ya hapo hana hisia za kusema hivi, huu uzuri wangu nataka niufanyeje, niutumie ili nipate mchumba au mume bora.
Bora. Okay.
Sasa anaona kwamba ni mimi ni mzuri, nifanyeje, sifa zote mtaani nazo, lakini sasa anasahau kwamba nyuma ya pazia heshima inatakiwa.
Na kwa wanawake ambao wewe majority umewahi kukutana nao, je, hujawahi kukutana na mwanamke ambaye labda ana nidhamu na adabu nzuri ambao ukavutiwa naye wewe kwenye maisha yako yote mpaka hapa tulipofikia leo huna hata demu?
Mimi sina demu, lakini sasa wademu wazuri wapo, wenye heshima wapo, lakini sasa kitu kingine kinacho.